Mzee wa Kilinge, wewe kama shabiki kindakindaki wa Young Africa, juzi tumeona mashabiki mbalimbali wakiwa kila mtu anaongelea lake, lakini kubwa kabisa kuhusiana na mchungaji wa Simba, shabiki wa Simba Sport Club kumzungumzia Mchome akisema kuwa Mchome atampeleka mahakamani. Ameenda mbali zaidi kwa kusema kuwa atampeleka mahakamani kwa sababu ya kuvaa ile brand ya Simba na kuiongelea vibaya Simba. Hili wewe kama shabiki wa Young Africa unalizungumziaje? Ni kweli Mchome anakosea kufanya hivyo, kuvaa brand ya nyingine na kuikandia hiyo brand ambayo yeye anaivaa?
Kwanza nashukuru kwa kuniuliza swali la msingi kama hilo, ikiwa kama shabiki au mwanachama au kiongozi wa tawi la Yanga Mbagala Machinjioni. Unaona bana. Na mtu atashangaa kwamba huyu mbona hayuko kwenye tawi? Mimi niko kwenye duka la tawi. Duka la tawi hili.
Wengine wanahisi upo dukani.
Hili yaani ukisikia tawi la Yanga Mbagala Machinjioni, sisi tuna duka letu. Ukija hapa jezi za Yanga Afrika utazipata na jezi za Ulaya utazipata.
Patikana hapa. Hakuna mwanachama wa tawi ambaye hana jezi.
Hakuna mwanachama ambao wa tawi hana jezi pea mbili mbili kila mmoja za msimu huu, yani nazo na mpaka na jezi za tawi yenyewe, yani tawi lina jezi zake.
Oh. Sawa.
Kwa maana hiyo umeniuliza swali lenye msingi kuhusu shabiki mwenzetu, sababu yule shabiki wa Simba na mimi shabiki wa Yanga au mwanachama wa Yanga na yule mwanachama wa Simba, sawa? Ndio maana nikasema mwenzetu au mwenzangu. Kwanza yule mchungaji inabidi akapimwe akili. Mchungaji akapimwa akili.
Mchungaji wa Simba
Mchungaji wa Simba akapimwa akili. Unaona bana? Aende akapimwa akili, wankague akili zake ziko sawa sawa au haziko sawa. Umeelewa? Kwa sababu leo hivi anavyolalamika.
Sio umesema mchungaji akapimwa akili. Umemuelewa, lakini kwa nini amelalamika? Kwa sababu amemlaumu Mchome ambaye anavaa jezi ya Simba na kuikandi ya Simba, yani kuifagilia Yanga. Yeye hicho ndo anachokilalamikia zaidi. Au wote wakapimwa akili.
Nisikilize familia. Nisikilize familia. Katika shabiki au mwanachama au mpenzi wa klabu ya Simba mwenye akili timamu, shabiki mwenye akili timamu ni Mchome peke yake, Mapovu.
Oh.
Katika shabiki mwenye akili timamu